Unajua mara nyingi nakuwaga comfortable. Yaani napenda mi siwezi kutoka kabla sijawa comfortable na kitu ambacho mimi navaa. Kwa hiyo utakuta naweza nikachukua mi ni mmoja kati ya wale watu ambao wanachukua masaa mawili matatu kutafuta nguo ya kuweza kutokea.
Oh, you do.
Yaani kiukweli yani.
Tushazoea kina dada ndio wanafanya hivyo, ehe.
Yaani wakina dada kwenye kujiremba, yaani kwenye kutafuta nguo ya kutokea ile, kama nisipoipanga siku ya kabla, mimi sijui kwenye kuoga, sijui kujipaka sijui mafuta, dakika moja faster.
Dakika moja.
Lakini kama kuna hafla, unajua ni kama achana na hizi kawaida, natoka labda naenda kupiga kipindi changu cha redio au naenda sehemu fulani, natoka kuna hafla, yani kuna sherehe au kuna some event fulani ambayo it's big na nini, lazima nikae yani nitafute, unajua ni kwanza naweza nikapiga hadi combination moja ambayo watu wasijue kama nimerudia, lakini ni vitu piece piece fulani ambazo ziko tofauti, unajua, kwa sababu kuna ile watu wanakuwa star amerudia nguo, unauliza kwa inamaanisha star akivaa nguo mara moja natupa.
Yeah, of course.
Tuna hela gani hizo za kuvaa kila siku nguo na kutupa? Umeshanipata? I make sense kabisa, umeona?
Yes.
Kwa hiyo unakuta ni kuwa creative tu kwamba leo umevaa hivi, kesho unaweza ukavaa koti hilo hilo zaidi ya mara tatu na mtu asijue kama umerudia.
Uh-huh. Una switch to codes.
Yes.
Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao unarudia sana nguo. Mostly tulisha kufanya kwenye Storm hapa. Kama unakumbuka highlights za nyuma, tuxedo, the black tuxedo ulivaa mara mbili.
Tuxedo nyeusi ile.
And it was like Lilian Masuka alikuwa anasema kwamba how can Idris Sultan anarudia tuxedo nyeusi tena kwenye occasion ambazo anajua kabisa ataonekana. And it was like kurudia nguo sio dhambi. Sema mwenyewe alivyoziswitch zile codes, kwa maana alivaa vile vile ilivyokuwa complete. Alichofanya kutransform ni kiatu na hisi ndio akaamua kutokezea kwenye nani. So far ilikuwa sio mbaya, ilikuwa ni vizuri zaidi.
Na mashine ya kufulia, kwa hiyo hata ukirudia inakuwa safi.
Oh, okay. Sasa tuje kwenye tuzo ambazo unazipata. Kwanza tuanzie kwenye Swahili Fashion Week. Nimeona umeshinda tuzo ya Swahili Fashion Week.
Yes, yes.
Na baada ya tuzo ya Swahili Fashion Week nikaanza kupita kwenye page zako za Instagram niangalia labda unatupia kichekesho gani au unatupia kitu gani cha kawaida. Nikaja kuangalia tena baada ya hapo tena umeshinda tuzo za ASFAs ambazo zimefanyika Kampala, Uganda.
As far as, yes, yes, yes.
So what happened? What happened? Kwanza mshawasha ulikuwaje yani eh? Ule mdashi mdashi ulikuwaje kwanza kwenda kwenye tuzo? Kwanza tuanzie kwenye Swahili Fashion Week afu tuende kwenye ASFAs.
Swahili Fashion nakumbuka kwanza nilichelewa. Nakumbuka, unajua nadhani ni mara yangu ya kwanza by the way kwenda kwenye fashion show. Sijawahi kwenda kwenye runway yoyote kabisa yani maishani mwangu nadhani ndio ilikuwa runway yangu ya kwanza kuweza kufika na kushuhudia show.
Oh, na unavaa namna hiyo.
Kwa hiyo nilifika nimechelewa. Waga kawaida watu wakifika pale nadhani wanawahi siti za mbele na nini. Kwa hiyo nilipata siti nadhani ya mbele afu ya nyuma yangu kidogo hapo. Kwa wakati nimeingia watu wote kwanza ile wakaanza, kwa sababu nilisimama kwa bahati mbaya niliingia sehemu ambayo ni front ile ambayo watu wote wanageukia. Kwa hiyo niko kwenye taa pale.
Wanageuka.
Kwa watu wakawa wananiangalia wanajiuliza nafanya nini, sasa naenda wapi?
Na vile ulivyokuwa mrefu kama mlingoti.
Hapo na ile mitaa unajua inazunguka zunguka hivi kama ikanipiga.
Of course, yes.
Nikaanza kutafutiwa seat na nini na kila kitu mpaka baadaye nikakaa. Alafu sikufikiria kushinda by the way, kwa sababu kwenye category ambayo mimi nilikuwepo kuna prominent people, yani watu ambao utegemei, unajua ni sasa na wanawake, unajua ukishachanganya na wanawake, mimi sidhani kama nilikuwa na hope kabisa ya kuchukua hiyo tuzo ya Style Icon of the Year, kwa sababu wanawake wanavaa kila siku, umeshanipata?
Na this time around walichanganya changanya. Na
Yani hata vi kitchen party vidogo yani wanatupia manini, yani wanaume hatuna hizo sherehe nyingi, umeshanipata?
Yes.
Kwa hiyo kushindana na watu kama hao unajiuliza, sijui hata nafanyaje hapa, ngoja tu nitulie. Umeshaona? Kwa hiyo walifanya vitu vingi. Kwa hiyo mimi wakati hata wanataja sijui Style Icon of the Year, taja nominees pale, niko zangu niko kuna jamaa hapa nilikuwa nimepanic kidogo nikamwaga waini yake hapa pembeni, alikuwa mzungu.
Unatoa tu macho mwenyewe.
Alikuwa mzungu. Kwa hiyo wakati wanataja nominees, mimi bado naendelea kuongea naye, bana nisamehe bana, sijui nilikuwa hata sisikilizi. Ikatajwa ndio watu wakanigusa. Umeshaona?
Kwamba Idris ni wewe.
Nikanyanyuka. Afu unajua ukikaa kawaida ambayo hii watu wengi waga wafanye wakivaa suti, ukikaa unatakiwa ufungue koti. Umeshaona? Watu wengi wanakaa hivyo hivyo, unakuta ile koti limekaa hivi.
Limejibana hivi.
Umeshaona? Sasa mimi nilikuwa nimekaa kwa nilikuwa nimefungua. Sasa wakati nanyanyuka, siwezi kunyanyuka, nikawa nimeachia koti hivi, haitaonekana vizuri. Kwa sasa nanyanyuka hivi, naifunga, afu suti yangu sasa hiyo ni mpya. Kwa hiyo kifunguo kuingia faster kiingie. Kwa watu wanaendelea kupiga makofi, mimi nimesimama pale bado napiga, funga nafunga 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 nafunga.
Akaingia.
Nikafanikiwa kufunga. Na nikatembea pale. Karano ikako fulani kama mita kadhaa ilikuwa, lakini ndio niona ndefu sana, niona ka kilomita hivi, kwa sababu mpaka kufika kwa yule jamaa pale ilikuwa ndefu.
Taji.
Lakini tushukuru Mungu mpaka nikaipata ile tuzo na nini.
Idris Sultan, ladies and gentlemen.
Are you enjoying yourselves? All right, ladies and gentlemen,